Hezron Kimari, KTN, Vanga, Lungalunga.
Naam, katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeendelea kudhihirika katika maeneo tofauti tofauti nchini, huku zikiathiri pakubwa viwango vya uzalishaji wa chakula. Kulingana na ripoti ya Global Index ya mwaka 2025, zaidi ya Wakenya milioni 20 wameathiriwa na uhaba wa lishe bora kutokana na gharama ya juu ya maisha na hali ngumu ya uchumi. Kutokana na hilo, wataalam katika sekta ya kilimo wameanzisha mpango wa kuhimiza Wakenya kukumbatia mbinu asili za kilimo ili kuimarisha uzalishaji wa chakula na kupata kipato cha kila siku. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Cecilia Wambugu, mkazi wa eneo la Makutano, kaunti ya Laikipia, ni mmoja kati ya wakazi wanaotumia mbinu asili za kilimo na mbegu kuimarisha uzalishaji shambani. Akiwa mkulima mdogo, Cecilia anasema kwamba kando na kuimarisha uzalishaji, mbinu asili za kilimo zimesaidia pakubwa kutunza rutuba ya shamba lake.
Zamani unaona kwamba wamama, mtu anatoa mahindi yake kwa shamba, anapeleka, anabadilishiwa, anapewa ile unga ambayo ni wa white. Lakini ukizoea kukula hii ambayo ni ya kujitengenezea, hii ambayo umekuza mwenyewe, regeneration ya mahindi na mbegu zako za kiasili, hautatamani kula ile.
Yeye hutumia mbinu asili za kilimo pamoja na njia za kisasa za utunzaji wa mazingira ili kuendeleza kilimo chake.
Zile shida ama pests ambazo zina affect mbegu za hizi tunanunua kwa duka si sawasawa na zile ambazo tunajipandia sisi wenyewe, kwa sababu ukipanda mbegu yako, ukichagua mbegu ambayo ni nzuri, utaweza kuweka kwa gara yako, uihifadhi vizuri, utumie njia ambayo ni zile ambazo ni za kiorganic.
Unapozuru shamba lake, utapatana na sehemu aliyotenga ya kukausha na kutunza mbegu asili ambazo mtaalamu wa mchanga Dominic Kimani anasema kuwa zina uwezo wa kustahimili ukame na makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
So the reason why we are sensitizing people through these forums is to ensure that more people are aware of the need to conserve our local seeds, because we are generally losing them. And that you mean that in terms of our genetic diversity, which is very important for our food production, will be lost.
Vile tumefundishwa, kama ni mahindi ama ni maharagwe, tunaichukua, ikiwa imekauka tumeweka kwa chupa, tunaweka sagine na chumvi. Ukiona kama bado inaacha chumvi hapo, lakini kama imekauka inakuwa tayari.
Juma lililopita, mamia ya wakazi wa Laikipia walijitokeza kushiriki kwenye kongamano la kutoa mafunzo ya kilimo asili lililofanyika mjini Nanyuki. Clement Masombo, KTN.
Naam, turejelee kwenye kaunti ya Mombasa. Serikali ya